Bwana asifiwe. Kutwa kucha kupambana na mbarikiwa. Mimi sina dhuluma, iwe kwa wengi au kwa wachache, sina dhuluma. Amen. Amen. Hebu msome ba Yesu huyo. Some ba Yesu.
Mstari wa 6.
Ndio.
Walipokwisha kupita katikati ya kisiwa chote mpaka Pafo, mtu mmoja mchawi, nabii wa uongo.
Ndio. Ni mchawi ila anajiita nabii mwanani. Mchawi lakini nabii mkuu, nabii wa wakati, chifu nabii, pumbavu. Chezea mitapeli menzio, ukipita anga zangu na kufyeka na neno la Mungu. Haya tuone anasemaje nabii? Anasemaje?
Myahudi jina lake Bar-Yesu. Mtu huyu alikuwa pamoja na liwali Sergio Paulo.
Hawachezi mbali na mawaziri. Hawachezi mbali.
Mtu mwenye akili.
Mtu mwenye akili nyingi.
Yeye liwali akawaita Barnaba na Sauli.
Kwa sababu kwani unajua wanaiba kwa sababu wana madawa. Mfano mweu mmoja yule anasema toeni sadaka wekeni hapo chini. Ile ni hesabu ya kawaida. Yule mweu kibaka yule wa Arusha yule. Anaposema unasikia namuita kibaka alafu mfanye mnachotaka. Waislamu kikufuru Biblia Qurani yao wanao uwezo wa kukuchana chana. Isipokuwa Biblia wakitokea vibaka mlio na masilahi nao ndo hamutaki tuwaite vibaka. Sadaka haijaandikwa watu watoe peupe. Imesema utoapo sadaka hata mkono wako wa kushoto usijue kile ambacho mkono wako wa kulia unafanya, ili Baba yako aliye mbinguni apate kukujazi. Haleluya. Lakini kibaka yule wa Arusha yule, sadaka wanaenda kuweka peupe hivi. Wanaenda kuweka peupe hivi. Sababu kubwa ni mbili. Huwezi ukaweka ndogo kwa sababu unaiweka inaonekana. Mbili, lina hesabu ili shemasi akipiga panga liwe limejua shilingi ngapi, kwa sababu mwizi hapendi kuibiwa. Sadaka kanisani ina muda maalum tangu wakati wa Yesu watu walienda kutoa. Jamaa linazichukua tangu limesimama mpaka linaondoka, zinakuja tu. Ndio hizo inawapa akina mkali wenu, kwa sababu hela zenyewe uchungu nazo. Washirika wanaotoa wako na mendara paka kumpaka mpaka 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 kakusifia kachore tatu ndo milioni 1 hii hapa. Haleluya. Unaenda kutafuta vibaka maraya maraya, unakuja kuwapa magari kanisani, au nao wakaamua kutwa kucha wako na mindara mpaka kampaka mpaka mpaka mpaka. Biblia hiyo unayoikufuru imesema msiache kutenda mema, hasa kwa jamii ya waaminio, hasa kwa jamii ya watu wa imani yako. Wapuna hao hao, wape hao hao, tutakuwa na wamana. Naenda kuwapa akina Morapa. Misifa ya kishetani. Bwana asifiwe. Watoto wako umewawezesha mpaka ukaanze kuwapa akina Morapa, akina Pimbi, Pimbi sijui.
Hela zenyewe wanakuja wanazidondosha hapo. Moja, ili aone aibu kuweka ndogo. Mbili, ili shemasi akipiga panga umeshahesabu kujua 10,000 pale zilikuwa ngapi shemasi. Kwa sababu mwizi hapendi kuibiwa. Ila kibiblia sadaka hutakiwi utoe peupe. Sadaka hutakiwi utoe mtu amejua umetoa kiasi gani. Tapeli mingine inayoandika fungu la 10 jina nani katoa, nani katoa, ni ushetani. Toa fungu la 10 sawa sawa na uaminifu wako. Baba aliye juu atakujazi achunguzaye kwa siri. Yote ile inaandikwa kwa sababu inakuwa kwenye bahasha ili lije lijue. Hata kama alijaandika kwenye bahasha Efraimu Anguku 200,000, lakini jamaa likiwa kanisani kazi yake ni kuchunga nani mwenye uwezo. Kwa likiona tu jina palikuwa na Efraimu, alafu fungu la 10 zimekuja 7,000, sema hamna, Efraimu peke yake angetoa 40,000. Kwa kuwa nimeshaona majina tena inasemaga unileteni kaziombee. Anaenda kuomba wapi? Anaenda kupitia, akiona bahasha ilishafunguliwa ya Efraimu, anajua uwezo wa Efraimu, anampitia Shemasi. Shemasi, bahasha leo zilikuwa sawa? Bahasha zilikuwa sawa, wote mjini mambo magumu. Zilikuwa sawa. Vile vile ni sawa mchungaji. Hamna, hazikuwa sawa. Bahasha, kuna bahasha itakuwa ilianguka ikachanika. Sema haikuchanika, ziko sawa tu. Pengine kama ilianguka ilichanika. Ilikuwa sawa. Ila roho ananiambia hakuna cha roho wala nini. Sababu ya kwanza kuandika majina pale ni ili uwe unajua nani ana uwezo wa kutoa nini, na hata ukikuta kuna shida haraka sana uende ukamuulize. Siku hizi bila shaka Mungu atakupiga kwa mapigo, kwa sababu siku hizi inaonekana sio mwaminifu. Mchungaji sio mwaminifu vipi? Unamwibia Mungu fungu la 10 sioni siku hizi. Sema hapana mchungaji, natoa. Ungetoa ningejua. Na ujua moyo wako, na ujua moyo wako. Ungetoa ningejua. Sema hapana, Jumapili nilipita pale, mbona uliniwekea mkono kaniombea baraka? Sema sikujua, sielewi hata mimi. Sasa bahasha yako nini kimefanyika? Nini kimefanyika? Hapo anataka anapiga piga chenga sasa ajue zilikuwemo ngapi. Mwisho wa siku sema hapana, nilitoa mchungaji, nilitoa, niliweka 100,000 mle, niliweka 100,000. Na itakuwa sikuangalia vizuri. Mungu akubariki sana, Mungu akubariki sana. Akitoka nduki kwa Shemasi. Nduki kwa Shemasi. Shemasi, bahasha zilikuwa sawa tu kabisa. Yale ndo maisha yangu yale. Sema zilikuwa sawa. Zilikuwa sawa, kwani tumeandikisha na wapi? Zilikuwa sawa. Basi sawa, zilikuwa sawa. Bwana asifiwe. Jumapili. Bwana asifiwe. Kwanza leo tumebadilisha shemasi. Tumebadilisha shemasi. Huyu hata kwa shemasi sasa hivi shemasi atakuwa ni huyu hapa na huyu hapa. Huyu ana majukumu mengi, tunambadilisha kitengo, tunamfanya mzee wa kanisa. Kumbe anatolewa penye kitengo. Amen. Na sasa hivi kanisani kumeonekana ni kwa kupigia. Vijana wengi njaa mtaani wanaingia kanisani kana kwa kaaminifu, kaombaji, kapambanaji. Anataka ukaweke kwenye kitengo.
Kae kwenye kitengo. Ndio maana mihuni sasa hivi sadaka kwenye ungo, kwenye kanga, ndio inapokusanyia nia na mazumuni. Mwizi ana uwezo wa kujua. Ndio maana wakai nyuma kule anakaa hapa. Anakaa hapa. Ikidumbukia moja ameshajumlisha kalkuleta. Au usizani wanadanganya, wana uchawi wowote, wana akili. Ndio maana mwingine napokea mkononi mwenyewe. Yu mwema. Yu mwema. Uliondoka Magufuli, shauri yako, shauri yako. Umwema, umwema. Linachukua lenyewe. Umwema. Au linampa mwingine, kwa sababu likishachukua hivi linaminya tu hivi. Kipofu anajuaje? Linaminya tu hivi. 15,000 Bwana umwema. 12,000 Bwana. Hata changanya 1,000 moja ziwe 8, ziwe 10, linafanya tena. Umwema. Umwema. Wapo na wapambe wake wa kudaka mapepo ya mapepo ya mchongo. Shabika pale tu likapokea na kenyewe na wenyewe amedaka mapepo ya mchongo. Umwema. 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 Magufuli kuliko ukisema wote tunanyamaza, sasa umeondoka. Umwema. Umwema. Hiyo ndo mawaziri utakuta iko jirani hapa. Iko jirani hapa. Ninakuombea laana zote, upande cheo. Kamuulize waziri kama alipanda kwa maombi yako. Alienda na kwa mganga, alienda na wapi, alitoa rushwa pale, alimuumiza yule, ndo kafika kakaa pale. Waziri wa Manderetele. Sema kweli ni mpenzi wa Mungu. Mimi nasema utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na mengine yote mta. Yu mwema. Mitoto ya mjini siku hizi. Yu mwema. Alafu linapokea utafikiri alizioni. Yu mwema. Yu mwema. Yu mwema. Alitutoa mbali. Yu mwema. Yu mwema. Yu mwema. Dini shule, kijijini nguvu. Hiyo ndio ikinisikia usiku kama huu inakimbia, waziri huyo uwawe, huyo uwawe. Pumbavu, mmeshaua, siogopi tena kufa, ila nitaondoka nimewachafulia lugha duniani. Nitaondoka wakati watu wenu wameshajua utapeli wenu. Come on. Haichelewi kupeleka ushauri ya mfalme mmoja afe kwa ajili ya wengi. Anachafua amani ya nchi. Pumbavu, wewe unatapeli watu wanaishi kwa shida, wewe una nyumba 12 mjini. Nani anachafua amani ya nchi? Umejenga hoteli, watoto washirika wako ni mpaka kodi ya kulipa. Leo hii tuje tukague kwenye kidini chako hicho. Wapo waaminifu hapo mwaka mzima hapo. Tuwaulize hata kodi ya kulipa hawana. Wewe umetoka kumalizia kihoteli chako na umenunua gari nyingine kali. Nani anaharibu amani ya nchi? Sema tu mmekutana wote lenu moja.
Wewe unakula upande huu na wenyewe wanakula upande huu. Atakayetokea kusema tule sawa ndo mnamwandama kwa ushirikiano. Yu mwema. Yu mwema. Yu mwema. Yu mwema. Yu mwema. Yu mwema. Magufuli alikuwa anasema hii. Wote tunanyamaza. Yu mwema. Yu mwema. Wakati Magufuli alikuwa anasema John. John. Ulikuwa unampamba kwa jina zuri. Umeleta cha sadaka, unaweka juu, nitaona hapo. Inawekwa hapa juu. Umwema. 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 Ukileta kama hiyo, umwema. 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 Ah, chukueni hela zenu, chukueni hela zenu, chukueni. Haleluya. Acha tucheke hata kama tunalia. Cheke kama mwisho. Bwana ametupa kuishi kwa neema yake kama kifaranga jangwani peke yake. Wacha tucheke, lakini wakati huo tunatupa moto duniani, mataifa yapate kujua ya kwamba yuko Mungu asiyefilisi watu. Hebu msome. Ni akili tu hao matapeli hao. Hawana uchawi wowote. Kwa sababu hata waganga wanatajirisha wapi? Ni kalale, usilale kitandani, wanajua utaenda gesi. Usile nyama, wanajua utakuwa unashindia kitimoto. Jitume kwenye kazi. Usinywe pombe, wanajua umo ndo akili itakutoka, utahonga. Mara usilale na wanawake, ubaki mke wako tu. Ni akili tu. Ni akili tu wanayocheza nayo. Nasemaje?
Matendo.